Nini maana ya matunda ya imani? Kwanza kabisa tuweze kupata mukhtasari walau kwa ufupi, tujue maana ya matunda ya imani. Kitabu hiki hasa kitakuwa kinazungumzia nini kwa ujumla?
Asante sana ndugu mtangazaji, pia msikilizaji wetu mwema. Kitabu hiki kinaitwa Matunda ya Imani, au katika tafsiri ya Kiarabu ambayo pia bila shaka tunao wasikilizaji wenye taaluma hizo, athamaratu min shajaratil iman. Moja kwa moja taswira inayoletwa na mwandishi katika kitabu hiki ni kuwa upate kufananisha imani na mti. Tunafahamu kuna miti ambayo kwa kawaida huleta matunda, na ndiyo mtu anapopanda ule mti pamoja na manufaa mbalimbali, lakini anategemea mwisho wake avune. Matunda ni kitu ambacho kinachovunwa katika mti au katika mmea. Sasa ukipata taswira hiyo, imani ikiwa ni mti ambao mtu atajiuliza katika imani kama ni mti basi matunda gani yanayopatikana? Kwa maana nyingine tutapata mavuno na matokeo mazuri, faida kutokana na imani ya Kiislamu, imani ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na masala yote yanayoambatana na imani hiyo. Kwa hivyo, kwa maana nyingine, utavuna nini? Utapata faida gani katika kila kipengele kinachoambatana na itikadi au imani? Kwa ujumla, hii ndiyo makusudio hasa ya kitabu hiki, ikiwa ni Matunda ya Imani. Asante sana.
Ni kushukuru sana Sheikh Yusuf kwa kuweza kutupatia ufafanuzi, lakini mwanga wa kile ambacho tutaweza kukijadili. Bila kupoteza muda, msikilizaji, kitabu ambacho ni Matunda ya Imani ndo ambacho tunakijadili kwa sasa. Kwangu jina niite Mustafa Mwana Ismail, ukipenda mjukuu wa babu. Moja kwa moja niweze kumpisha msimulizi wetu ambaye ni Sheikh Suleiman ili aweze kutusomea mwanzo kabisa kipi ambacho mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi ameanza kuandika.
Asante ndugu mtangazaji. Mwandishi ameanza kuandika na bismillahir rahmanir rahim, falabitha fi sijni bid'a sinin. Kutokana na maana ya ndani ya aya hii, Yusuf alayhi salam ndiye kiongozi na mlezi wa wafungwa. Kwa hiyo jela inakuwa ni aina ya shule ya Yusuf. Kwa kuwa idadi kubwa ya wanafunzi wa Rasail Nur wameingia madrasa hii mara mbili, kwa hiyo wanapaswa wajifundishe na wafundishe sehemu na mukhtasari wa masuala ya kiimani yaliyothibitishwa na Rasail Nur na yanayohusiana na jela kwa ajili ya kuongoza na kunyoosha tabia na mwenendo katika shule hii iliyofunguliwa ili itoe mafunzo. Tutaeleza machache yaliyo kwenye mukhtasari huo. Mada ya kwanza. Kama ilivyoelezwa katika neno la nne, kila siku muumba wetu anatujalia mtaji wa saa 24 za uhai ili tuweze kupata vitu vyote vya lazima kwa ajili ya maisha yetu ya sehemu mbili. Kama tutatumia saa 23 katika maisha ya dunia hii ya mpito na kuacha kutumia saa moja iliyosalia inayotosha kwa sala tano za faradhi kwa ajili ya maisha marefu hasa ya akhera, inaweza kufahamika jinsi gani hilo lilivyo kosa kubwa na hasara iliyoje ya dhiki ya akili na roho kama adhabu ya kosa hilo, na kuwa na mwenendo mbaya kutokana na dhiki, na mtu kushindwa kurekebisha tabia yake kutokana na kuishi katika hali ya kukata tamaa. Kwa hakika kutenda kinyume, tunaweza kutoa mfano. Tuone kuwa ni mateso yenye faida kubwa hayo kama tutatumia saa moja katika sala tano. Kila saa moja katika saa za kipindi hiki cha kabla ya kifungo wakati mwingine kinageuka kwa ibada ya siku, na mojawapo katika saa za mpito hugeuka kuwa saa nyingi za kudumu na dhiki ya roho na moyo kutoweka, na malipo ya makosa yaliyosababisha kifungo na sababu ya kusamehewa na kufundishwa na kuboreshwa, ambapo ndio lengo la kifungo. Tunapaswa kufikiri kuwa kwake maelekezo na faraja ya kufurahisha inayowapata wenzetu walio katika maafa.
Ni kushukuru sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea hilo. Msikilizaji, tukiwa bado tunaendelea kwa upamoja kabisa katika nukta ya kwanza kabisa katika kitabu hiki cha Matunda ya Imani, mwandishi Sheikh Said Nursi ameandika mambo mengi, lakini pia yenye faida, ila tu kuna jambo fulani ambalo labda tungepata ufafanuzi kutoka kwake Sheikh Hashim. Kwa mwandishi wa kitabu hiki ameeleza kuwa kuna masaa 24 ambayo Mwenyezi Mungu amemruzuku mwanadamu, lakini katika masaa hayo 23 yote akawa anatumia katika shughuli za kidunia, saa moja tu la kuweza kukamilisha zile swala tano za faradhi, mtu pia anashindwa kuweza kulitimiza au kuweza kutimiza swala za faradhi ambazo ukijumuisha ni kama jisaji moja tu. Kuna kipi ambacho tunatakiwa kuweza kujifunza Sheikh Hashim kutokana na kauli hiyo ya mwandishi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwandishi katika kitabu hiki cha Matunda ya Imani na katika mada hii ya kwanza, ambapo kama alivyokwisha kuelezea, anaelezea kuhusu umuhimu wa sala, na yeye yupo na mtazamo wa tofauti kidogo na jinsi ambavyo binadamu tunaochukulia. Kwa kawaida tunajua tumepewa saa 24 za kufanya mambo yetu yote ya kidunia katika masaa ya 24, lakini katika masaa ya 24 itakuwa si jambo jema na wala jambo ambalo mtu mwenye akili timamu halitamuingia akilini mwake kama atashindwa kutoa saa moja katika yale masaa 24 kwa ajili ya sala tano zile za faradhi, kwa sababu ukiangalia hata ile lisali moja yenyewe inaweza hata lisiishe kama ukiunganisha muda ambao unatumika katika sala zote hizo tano. Lakini vile vile mwandishi amelinki, amefungamanisha kati ya wale ambao wakati mwingine anawaelekeza watu ambao kwa mfano jamii ya watu ambao wapo gerezani, na yeye ana mtazamo tofauti pia, kwa maana kwamba yeye pamoja na baadhi ya wanafunzi wake amechukulia mfano Nabii Yusuf kwa kuingia gerezani, na yeye anachukulia kama gereza ni sehemu ya kujifunza na kurekebisha tabia, lakini huko huko pia ni sehemu ambayo kunaweza kukupa mazingira mazuri zaidi ya kumkaribia Mwenyezi Mungu kuliko uraiani. Na kuna mfano ambao ameutoa, anasema tuone kuwa ni mateso yenye faida kubwa hayo kama tutatumia saa moja katika swala tano. Yani kila saa moja katika saa hizi za kipindi hiki cha balaa la kifungo, anawaelekeza watu ambao wapo kifungoni. Wakati mwingine kinageuka kuwa ibada ya siku, na mojawapo katika saa za mpito